Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Bongo Info, nikukaribisha tena kwenye chaneli yetu pendwa kwa ajili ya kupata updates za kimichezo na burudani. Nikumbushe tu kama bado hujawa mwanafamilia, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Na leo bwana, update inayokujuza ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki kuondoka Yanga. Tunafahamu mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya JKT Tanzania wakicheza na Yanga umekamilika na ukiwa ni mchezo wa mwisho kwa Stephane Aziz Ki. Na ifahamike tu Stephane Aziz Ki anaenda kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ambapo Aziz Ki atakuwa sehemu ya kikosi cha Wydad kitakachowakilisha Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa duniani wiki ijayo. Na hii ndiyo sababu ya Stephane Aziz Ki kuondoka haraka na mapema kabisa katika klabu hiyo ya Yanga, ambapo anategemea kuwa sehemu ya kikosi cha Wydad Casablanca, na tayari wameshamaliza mazungumzo na Stefan sio mali ya Yanga tena. Sasa hii inaitwa kata mti panda mti. Baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, Yanga iko mbioni kukamilisha usajili wa mchezaji mpya huyu anayefahamika kwa jina la Gilberto Miguel akitokea huko Angola katika klabu moja inayofahamika kama Petro de Luanda. Mchezaji huyu ni hatari sana, ambaye anasemekana au anatajwa kuja kuwa mbadala wa Stephane Aziz Ki. Ikumbuke tu Gilberto Miguel kutokea katika klabu hiyo ya Petro de Luanda nchini Angola, msimu ulioisha pia alitajwa kuhusishwa na wanajangwani hawa, lakini dili lake liliishia njiani. So msimu huu je, wamepania? Mimi na wewe hatujui, lakini inasemekana imebaki kitu kidogo sana kwenda kukamilisha usajili wake, ambaye anakuja kuwa mbadala wa Stephane Aziz Ki. Ili kuendelea kupata updates za ukweli na uhakika kuhusiana na usajili unaoendelea sasa hivi, tunafahamu dirisha bado halijafunguliwa, lakini litakapofunguliwa tu watakwenda kutangazwa wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa kutoka katika klabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. So nikumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na taarifa zote za usajili katika dirisha hili kubwa. Dondosha comment yako hapo chini hapo, na mtazamaji mchezaji huyu Gilberto Miguel, je, ataweza kufiti kuwa mbadala wa Stephane Aziz Ki au vipi? Dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.